Matumizi mabaya ya dawa za kulevya na vileo yanachochea changamoto za usalama nchini. Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo amesema viwango vya uhalifu vinaongezeka huku uraibu ukichochea vitendo vya kufadhili magenge yaliyopangwa. Ili kubadilisha mwelekeo huu hatari katika jamii, Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini NACADA imeanzisha mfumo wa kitaifa wa urekebishaji wa msingi wa jamii ambao unawaleta pamoja washikadau wote ikiwa ni pamoja na serikali, watekelezaji wa sheria, huduma za afya, mashirika ya kiraia na wananchi katika mwelekeo mmoja.
Substance abuse is a threat to public safety, community cohesion, and national stability. Today, our young ones can stand up to us and tell us things that are completely unpalatable. And for a moment, we try to excuse it that it's fashionable. But before we realize it, we will lose a whole generation and we'll actually lose this country.
The public rehabs are very few, and you can see 300 rehabs vis-a-vis 1 million Kenyans who require rehabs. And so when we do now the community-based, and we set up in every community a framework where people can be rehabilitated from the communities, it will go a long way in solving this challenge.
Shirika la kijamii